Kuwa naibu wa rais hii leo amesema kwamba hatoshurutishwa kuunga mkono ripoti hiyo ya BBI ambayo ilikabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga mapema hii leo. Na aidha, viongozi ambao wanamuunga mkono naibu wa rais wametoa wito kwa serikali kushirikisha mirengo yote katika mchakato wa utekelezaji wa BBI ili kuepuka migawanyiko. Sasa naibu wa rais amesema atatoa msimamo wake kuhusiana na ripoti hiyo baada ya kuisoma na kisha kutoa mwongozo kwa wafuasi wake. Naibu wa rais alizungumza hayo katika mazishi ya marehemu Peter Chomba ambaye alikuwa mwakilishi wa wadi wa Huruma hapa katika eneo la Uasin Gishu, makaunti ya Uasin Gishu, ambaye alifariki baada ya kuugua korona.
As the president said yesterday, this conversation, this constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive and that has the potential to create winners and losers, has the potential to create us versus them. We must avoid. And if we are genuine about having a national constitutional consensus, we must start with this discussion.